Ya, ufuatao ni uchambuzi wa mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly kwenye mashindano mapya ya African Football League, na mechi imetamatika kwa sare ya kufungana bao 2-2, na changamoto nafikiri ni kuanzia kipindi cha kwanza ambako ukiangalia aina ya kikosi ambacho mwalimu alikuwa ameanza nacho kwa upande wa Simba kilikuwa kinaashiria kwamba anawahitaji wachezaji ambao wote wanakimbia sana katika eneo kubwa sana la uwanja, kuanza na Kibu Dennis, kuanza na Saido Ntibazonkiza pamoja na Luis Miquissone. Maana yake alikuwa anataka wachezaji ambao hawatasimama katika lile eneo, na nafikiri katika hilo mwalimu hakuweza kufanikiwa sana. Na Robertinho katika mfumo wa 4-2, 4-2-4, kuna nyakati alikuwa anabadilika sana, alikuwa anaenda na ile 4-3-3 ambayo nafikiri ndio ilikuwa inampa zaidi kile ambacho alikuwa anakitaka, na nafikiri nyakati ambazo alikuwa anapitia zilikuwa sio nzuri sana, hususan pindi ambapo Kibu Dennis alikuwa anahitaji zaidi kucheza kama ambavyo amezoea kukimbia eneo kubwa sana la uwanja, lakini kumsimamisha yeye kama force number 9 haikuwa inaleta matunda kwenye upande wa klabu ya soka ya Simba, na ndio maana unakuta kipindi cha pili wakati kinaanza tu mwalimu akajaribu kufanya substitution ya kumuingiza Jean Baleke ambaye alienda kusimama kama namba 9, na badala ya hapo akamrudisha Kibu Dennis katika eneo ambalo amelizoea, na tuliona madhara makubwa sana kutoka kwake. Na nafikiri mchezaji kama Chama mara kadhaa ni mchezaji ambaye tumezoea kumuona akiwa na uwezo mzuri sana wa kuichezesha timu, lakini pia kufunga kama inawezekana. Lakini leo kutokana na aina ya mpira ambao yeye amezoea kucheza technically, Al Ahly ni kama walimfanyia homework vizuri, hakuwa amefurukuta sehemu yoyote. Mchezaji kama Aliou Dieng katika idara ya midfield aliposesi sana, lakini pia alicheza vizuri sana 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 kwenye approach ambayo wao waliingia nayo. Tutatumia sana nguvu, lakini tutakimbia eneo kubwa la uwanja. Nafikiri Simba kwenye hivi vitu vyote viwili vilikosekana katika idara ya midfield. Mwalimu leo alianza na Ngoma katika idara ya midfield, lakini pia alianza na Mzamiru Yassin, jambo ambalo lilikuwa linawapa ugumu sana Simba wa kuziona pasi za mwisho. Wachezaji hawa wote wawili nafikiri ukiwatizama vizuri sio pasa wazuri, lakini pia ukimwangalia Ngoma ni mchezaji ambaye yuko slow, lakini pia ulikuwa unamhitaji yeye pindi ambapo timu inashambuliwa aende kufanya recovery, lakini hukuwa unamuona anarudi sana kwenye kuulinda ukuta wake, na leo yeye ndo alikuwa ametumika kama namba 6. Kwa hiyo mwalimu alifanya substitution ya haraka kumuingiza mtu kama Putin wakati wa kipindi cha pili ili kuhakikisha kwamba anampata mtu ambaye atakuwa anailinda safu yake ya ulinzi kwa usahihi zaidi. Na ukiangalia mazingira ya kupatikana magoli yale ambayo Simba wamefungwa, sana sana goli la kwanza yalikuwa ni mazingira ambayo namba 6 wao walikuwa wamedelay kwenda kuwafanya safu yake ya ulinzi isifikiwe haraka. Counter attack ya 2 against 3 iliwafanya Simba wamekaa upande mmoja, Al Ahly wanapata goli la kuongoza, lakini matokeo ya 2-2 nafikiri inawezekana akawa sio mazuri sana kwa Simba, kwa sababu tayari Al Ahly wanayo advantage ya kama watapata sare ya kutokufungana, wao ndio wanapata advantage ya kuenda, kwa sababu tayari walipata goli la ugenini. Lakini kama watapata sare ya kufungana bao 1-1, bado wao wanapata opportunity ya kuenda, kwa sababu huku wamepata magoli mawili, si ndio? Wamepata magoli mengi ambayo tunahesabia na magoli mawili. Lakini kama atapata sare ya mabao 2-2, inawezekana mechi ndio ikawa inaanza upya. Lakini ni timu ambayo unapocheza katika ardhi yao ya nyumbani lazima utegemee kukutana na pressing kubwa sana ambayo inawezekana kama haujaja na full tank, hauna tanki la spidi ama pumzi, ukakutana na dhama ya kutosha. Nafikiri kuna msimu ambao Simba walikuwa wako kundi moja na Ahly kwenye mashindano ya CAF Champions League, na Simba walipata ushindi katika mara mbili zote ambazo Simba walikutana na Ahly hapa nyumbani, walipata ushindi wa goli 1-0. Lakini pindi ambapo wao walikuwa wanatembea kwenye ardhi ya pale Egypt, walikuwa wanachezea mkono na kuendelea. Kwa hiyo hii maana yake ni kwamba Ahly wao wanajua kucheza na ile home ground advantage ambayo Simba nafikiri bado kwenye nyakati za hivi karibuni hawajawa wanaitumia vizuri. Kwa hiyo nafikiri matokeo sio mazuri sana kwa upande wa Simba. Ahly ni matokeo mazuri, na ndio maana ukiangalia hata wakati mechi inaendelea kipindi cha pili, mwalimu alikuwa anajaribu kufanya substitution za kuwaingiza wachezaji ambao wako zaidi defensive minded na kuwatoa wale ambao wako offensive. Unamtoa Percy Tau kwenye dakika ya 80, maana yake unataka uende ukalinde zaidi, unapunguza spidi ya kwenda mbele na unalinda zaidi, na nafikiri imewasaidia, wamepata sare ambayo kimsingi nafikiri ina manufaa makubwa sana kwao.